Tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 1973 kulifanyika mkutano mkuu wa 5 wa 16 kuridhia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Na ilipofika mwezi Julai mwaka 2016, uamuzi wa kuhamisha rasmi shughuli za serikali Dodoma ulifanyika, serikali ikielekeza eneo la kujengwa lenye ukubwa wa hekari 540.9.
Na tano tunasonga mbele,
Karibu katika njia ya kuelekea mji wa serikali, takriban kilomita 10 tu nje ya mji wa Dodoma. Kama unatokea Morogoro, njia hii itakuwa upande wako wa kulia ukigeuka nyuma yako.
kazi na utu, tunasonga
Na sasa tazama pande zote, barabara ni za viwango vya juu kweli kweli. Lengo ni kuwa na miundombinu ya kudumu iliyojengwa na kustahimili hata vizazi vijavyo.
2025.
Ujenzi wa mji wa serikali unatekelezwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi ilianza tarehe 28 ya mwezi Novemba mwaka wa 2018 na kukamilika tarehe 22 ya mwezi Machi mwaka 2019. Awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali ikaanza Oktoba mwaka 2021 ikizingatia dhana ya kuwa na mji janja, yani Smart City.
Tunasonga mbele.
Mji huu wa serikali unachukua hekari 1155 katika awamu yake ya kwanza, huku kukiwa na mpango wa kuongezeka hekari nyingine 4550 na jumla yake mji huu unakuwa na ukubwa wa hekari 5705. Na jumla ya gharama zilizoidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya awamu ya pili ni shilingi bilioni 738.95, ambapo hadi kufikia tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2025 jumla ya shilingi bilioni 534.4 sawa na asilimia 72.4 zimetolewa kwa wakandarasi na washauri waelekezi.
Tunasonga mbele.
Angalia chini, na hapa ni Mashujaa Point au uwanja wa Mashujaa, ikijumuisha uwanja wa gwaride na mnara wa kumbukumbu kwa ajili ya wapigania uhuru wa Tanzania na wale waliopigania harakati za ukombozi katika ukanda wa SADC. Karibu na eneo hili pia kutajengwa jumba la makumbusho ya kijeshi kwa ajili ya kuonesha vifaa vilivyotumika katika kampeni za ukombozi, na pembeni yake patawekwa pia jumba la makumbusho ya marais litakalohifadhi urithi wa kila utawala tangu uhuru. Tunapokaribia majengo ya wizara, tunashuhudia utekelezaji wa mipango madhubuti. Kila jengo limejengwa kwa umakini mkubwa, likizingatia mahitaji ya watumishi pamoja na mazingira, na hapa utendaji na ubunifu vinakwenda sambamba. Na hapa tulipo ni nje kwenye moja ya majengo ya wizara yaliyokamilika katika mji wa serikali. Hii ni ofisi ya Rais, Menejimenti, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na sasa twende ndani ujione. Hapa tulipo ni mapokezi katika ofisi hii. Watu hupatiwa huduma kwa viwango vya juu mno na bila kuchelewa kama ilivyo ada, yani kazi na utu. Na sasa karibu moja kwa moja kwenye moja ya ofisi katika jengo hili na kuona namna gani watumishi wa umma wanafanya kazi kwa weledi na kwenye mazingira tulivu.
Tunasonga mbele.
Kama ulivyodokezwa hapo awali kwamba kuna ofisi nyingine zipo mbioni kumalizika, basi na tunapozunguka hapa tunaona ofisi zikiwa katika hatua za mwisho za ujenzi, na hii ni moja kati ya ofisi ambayo inakaribia kumalizika na kuanza kutumika, na hapo mbele yako utaona ujenzi ukiendelea kwa kasi. Tukiingia ndani tunashuhudia shughuli nyingi za ujenzi. Wafanyakazi wanajitahidi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Angalia kushoto kwako, upande wa juu, utaweza kuona namna gani ujenzi huu ukiendelea katika eneo hili.
25, tunasonga mbele.
Ujenzi unaendelea kwa kasi, majengo yanaendelea kujengwa, miundombinu ikiwekwa sawa na ndoto za mji wa serikali zikiendelea kuonekana. Na hapa Kila hatua inazidi kutuleta karibu na mafanikio makubwa. Na sasa ni kupeleke moja kwa moja kuweza kuona kutokea juu. Tunaona ukubwa wa mradi huu. Majengo yanaenea, barabara zinaunganishwa na mji mpya unazaliwa. Hii ni ishara ya maendeleo na dhamira ya serikali ya kuwekeza katika mustakabali wa Tanzania.
Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Na sasa tunawasili moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa Msalato, lango kuu la kimataifa litakalochochea ukuaji wa uchumi na kuunganisha mkoa wa Dodoma na ulimwengu. Na hapa tunashuhudia uwekezaji mkubwa wa takriban dola za Kimarekani milioni 4.103 katika miundombinu ya usafiri inayorahisisha usafiri wa abiria pamoja na mizigo. Tazama kulia, kisha tazama kushoto, utaweza kujionea namna ukubwa wa mradi huu ulivyo. Tukiingia ndani, tunaona namna gani ujenzi unaendelea kwa mpangilio wa kisasa wa jengo hili. Ghorofa ya chini imeundwa kwa ajili ya abiria wanaowasili na kuondoka wanaotumia usafiri wa ardhini, huku ghorofa ya kwanza ikiwa na madaraja ya kuingia moja kwa moja kwenye ndege. Ghorofa ya pili inahudumia abiria wa kimataifa na kutakuwa na sehemu maalumu kwa ajili ya mapumziko, na ile ghorofa ya juu kabisa itakuwa ni kwa ajili ya VIP, lakini pia kutakuwa na ofisi maalum. Na nikukumbushe tena ili kuweka takwimu sawasawa, jengo hili linatarajiwa kuhudumia abiria wasiopungua milioni 1.5 kila mwaka. Na sasa taratibu na kupandisha uweze kutazama muonekano wote wa uwanja wa juu wa ndege, namna unavyoonekana pande zote, kulia, kushoto, nyuma na hata chini unapotazama. Ukitazama mbele yako utaona sehemu maalum kwa ajili ya parking za ndege pamoja na runways pindi zinapokuja na kuondoka. Na mpaka sasa ujenzi huu wa majengo haya, ambapo ni jengo la abiria, control tower, jengo la zimamoto, jengo la umeme, jengo la hali ya hewa na majengo mengine madogo madogo, yani substation, umefikia asilimia 53, ambapo unagharimu bilioni 94.4 za Kitanzania kwa upande wa majengo pekee. Ukitazama upande wako wa kushoto na upande wa kulia kwako utaweza kuona barabara. Ujenzi huu wa barabara umefikia asilimia 86 na utagharimu bilioni 165.63 za Kitanzania hadi kukamilika kwake. Na sasa tazama nyuma yako. Kwa mbali utaona control tower ambayo tutaiona kwa ukaribu hivi punde. Na hapa ndipo shughuli zote muhimu zinafanyika kwenye mnara wa uongozi wenye urefu wa mita 56.2. Hapa ni kitovu cha mawasiliano na uratibu kinachohakikisha usalama na ufanisi wa kila operation. Mnara huu kwa sasa nao umefikia asilimia 75 katika utekelezaji wake. Pia ukiangalia chini kabisa kwenye mnara huu utaona ile sehemu ya chini ya jengo ina ghorofa moja ambalo litatumika kama ofisi.
Chama cha Mapinduzi, tunasonga mbele. Yeah, yeah. Kazi na
Karibu katika daraja la Jangwani katika mto huu wa Msimbazi, mto wenye historia kubwa katika sehemu hii ya Jangwani. Kila mvua zinaponyesha ni sehemu ambayo hakika hata asiyekuwa mkazi wa jiji la Dar es Salaam anausikia au analisikia eneo hili kutokana na maafa makubwa yanayosababishwa hapa, ikiwa ni pamoja na sehemu ya barabara hii kufungwa. Jangwani limekuwa ni eneo linaloathiriwa sana na mafuriko wakati wa mvua kubwa na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wakazi na shughuli za usafiri. Ukitazama mbele yako utaona ofisi za mradi wa mabasi ya mwendokasi BRT Tunaona jinsi gani zilivyoathirika na mvua, na hata kwa sasa tunaweza ona namna maji yalivyotuama pembezoni mwa ofisi. Na hii ni sehemu ndogo tu ya athari zitokanazo na mafuriko ambayo yamekuwa kikwazo kikubwa kwa usafiri na maisha ya kila siku.
25, tunasonga mbele.
Na sasa jiandae na kupandisha juu ili uweze kuona urefu na ukubwa wa namna gani huu mto unavyoonekana kwa sasa. Tazama chini pia, tunaona mazingira yanayozunguka eneo hili. Kumekuwa na changamoto nyingi za kimazingira, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa ardhi na uchafuzi wa mazingira. Lakini sasa ni kuibie siri, suluhisho la eneo hili limepatikana. Na hapo utakuwa unajiuliza, limepatikana wapi? Kivipi?
Tunasonga mbele.
Na hivi ndivyo daraja la Jangwani litakavyokuwa mara baada ya maboresho. Daraja hili litakuwa na urefu wa mita 390 na litakuwa na barabara za maungio pande zote mbili za daraja lenye mita 700. Na mradi huu utagharimu shilingi bilioni 97.1, na baada ya miaka miwili litakuwa limekamilika kwa 100% na tayari kwa matumizi.
Songa mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele.
Dar es Salaam ni moja kati ya majiji yanayokuwa kwa kasi sana, na sasa jiji hili linapewa pumzi mpya kupitia mfumo mpya wa metro unaotarajiwa kwenye mitaa ya msongamano wa magari na foleni zisizokwisha. Ndoto ya metro ni ahueni inayosubiriwa kwa hamu. Hii si tu suluhisho la usafiri, bali ni mageuzi ya maisha ya kila siku ya mamilioni ya Watanzania. Mageuzi haya yatakuwa yanaunganisha sehemu tofauti tofauti katikati na hata nje ya jiji la Dar es Salaam kama sehemu ya ruti zake, yani ruti A, B, C, D, E na F. Na baadhi ya maeneo hayo ni Mikocheni, Mwenge, Ubungo, Tazara, Mbezi na sehemu nyingine. Na katika jiji kuu la utawala Dodoma, mipango ya metro itachora taswira ya mji wa baadaye, kuunganisha maeneo ya makazi, ofisi na hata biashara kupitia njia za kisasa za sehemu mbalimbali. Hii ni hatua ya kuipa Dodoma kasi mpya. Metro Dodoma inawakilisha muunganiko wa huduma, uzalishaji na ufanisi kwa mji unaoendelea kuwa kitovu cha kisasa cha Afrika Mashariki.
Kazi na utu, tunasonga mbele.
Kutoka Jangwani hadi Dodoma, kutoka changamoto hadi mafanikio, Tanzania inaandika historia mpya, historia ya maendeleo, umoja na matumaini. Karibu kwenye Tanzania mpya inayojiamini, inayojengwa na inayosonga mbele kwa kasi.